Ndirangu sustained serious injuries in the head, legs, waist, back and the spinal cord and is currently admitted at the Malindi Sub-County Hospital in critical condition. At the hospital, the warden could neither sit or even walk to the washrooms.
Sikuwa kazi, nilikuwa nimetoka kazi usiku. Sasa ilikuwa ni night off, inaitangwa night off. Yeah, it was a night off Friday.
The officer claims that the seniors who assaulted him had personal differences with him. Speaking of his ordeal at the hospital bed, Ndirangu says that one had previously threatened to kill him, stuff his body in a sack before surrendering to police.
Tangu aniambie maneno hiyo ya kwamba atanikatakata, mimi nilijaribu kuhepana na yeye, singeweza kuenda mahali yuko, kwa sababu hata ni kukunywa alikuwa anakunywa hapo. Ni kama giraji yenye huwezi jua, kwa sababu kama huyo anaitwa Ochaji akinielezea mpaka unasikia akisema nyinyi Wakikuyu ni wajinga. Sasa nashindwa shida ni nini kabisa.
Coast Regional Prison Commandant James Ngaira confirmed the incident, saying already investigations had been launched with a view to establish the cause of the assault. Ngaira says that the prison department will take stern action against the officers involved if proven to be true.
Ndirangu aligongwa kofi na huyo mkubwa akaanguka chini. Kuanguka chini, gari sasa ikamkanyanga ikampitilia tena.
Unconfirmed reports reaching KTN News indicate that the junior prison wardens have gone on a go-slow, protesting against the rampant injustices allegedly meted on them by their seniors kilometers away in Malindi.
A section of